Yo, karibu sana kwenye Diary za Chuo, sehemu pekee unayopata dozi kamili ya maisha ya chuo, elimu ya juu na kila kilicho muhimu kwa mwanafunzi wa kisasa hapa Bongo. Mimi ni Roger na leo nimekuletea kitu moto. Najua unajiuliza kozi gani ni kali zaidi kusomea Tanzania, vyuo vipi vinaaminika? Leo tunapiga mswaki hadi kwenye fizi kabisa. Tunaongelea kozi bora zinazotambulika kitaifa na vyuo vizuri vya kuzisomea. Kama unavyosema kule chuoni, hii video usiache hadi mwisho, utaumia akili bure. Let's go. Okay, sasa tumeingia rasmi. Hebu tuende kazi. Moja, Doctor of Medicine, MD. Hii ndo ile kozi ya daktari wa kweli, sio tu mrembo. Hospitali atakuita daktari wangu, lakini pia unaheshimika kitaifa. Kozi hii inatambulika na TCU, ni ndefu kidogo, miaka 5, na ngumu kweli, lakini ukimaliza una uhakika wa ajira au kuendelea na postgraduate. Vyuo bora ni MUHAS, KCMUCo, Kilimanjaro, SUHAS Mwanza, UDOM wana Medical School. 2, Bachelor of Pharmacy. Wale waliopenda chemistry hadi wakaipenda kama penzi la kwanza, hii ndo yenu. Unasoma dawa, dosages, interactions na kuwa na uelewa wa kina. Unahitajika sana kwenye hospitali, viwanda vya dawa na pharmacy. Vyuo ni MUHAS, SUHAS na KCMUCo. 3, Bachelor of Laws, LLB. Wakili ni title yenye uzito, utaitwa counsel au hata mwanasheria. Hii kozi ni kwa wale wenye confidence, wanaopenda kuzungumza, kuchambua sheria na kutetea haki. Lakini ukumbuke, kazi ni nyingi na ushindani ni mkubwa. Vyuo ni UDSM Law School, UDOM, SAUT Mwanza, Tumaini Makumira. 4, Bachelor of Science in Computer Science au IT. Wakuu wa tech, hii ndo sayansi ya sasa. Kusoma IT au computer science si tu kuwa ninja wa coding, lakini pia unaingia kwenye dunia ya AI, cyber security, software dev na blockchain. Na ajira ziko mpaka nje ya nchi bro. Vyuo ni UDSM, wapo serious sana, IFM, SUA, UDOM, CBE. 5, Engineering kama civil, electrical, mechanical. Kama ulikuwa una bond na physics au maths hadi mpenzi wako akaona vivu, hii ni yako. Engineers wanahitajika Tanzania kwenye miradi ya barabara, madaraja, umeme, hata mitambo ya viwanda. Vyuo ni DIT, ARU, UDOM, Mbeya University of Science and Technology, MUST, ATC Arusha. 6, Education, BA, BSc with Education. Walimu wa kisasa mko wapi? Hii kozi ni muhimu sana kwa taifa, ndio inazalisha wale wanaofundisha kila level ya elimu. Sasa kama una passion ya kufundisha na una uvumilivu, unajua watoto siku hizi bwana, hii ni yako. Vyuo ni DUCE, MUCE, UDOM, AMCUTA, SAUT. 7, Environmental Science and Wildlife Management. Hii ni kozi tamu kwa wapenzi wa mazingira, utalii na uhifadhi. Wanaosoma hii ni kama mashujaa wa nature. Unapambana na mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi wa wanyama na kutunza mazingira. Vyuo ni SUA, wanatawala, CAWM Mweka, UDOM, ARU. 8, Business Administration and Finance. Wajasiriamali wa kesho, CEOs mtarajiwa. Hii ni kozi ya uongozi, management, biashara na fedha. Ukiwa na hii, unaweza kuwa mfanyabiashara, meneja au hata kuanzisha startup yako. Vyuo ni IFM, CBE, TIA, UDSM, OUT. Yaani kwa leo tumeona kozi zote moto, lakini kumbuka, kozi nzuri ni ile inayolingana na uwezo wako, passion yako na future unayoitaka. Usichukue kozi tu kwa sababu inapendwa, chagua inayoendana na wewe. Na vyuo, zingatia accreditation, mazingira na feedback za waliowahi kusoma. Kama una swali lolote kuhusu vyuo au kozi, drop comment hapo chini, tupo wote. Kama umefurahia video hii, usisahau kubonyeza like, kusubscribe na kushare kwa mdogo wako, binamu yako au hata yule jirani yenu anayependa kuongea sana lakini hajui kozi nzuri ya kusomea. Mimi ni Roger na hii ni Diary za Chuo. Mpaka video ijayokuja, endelea kuwa mwanafunzi bora na kumbuka, elimu ni silaha ila kuitumia ni busara.